Zipo baadhi ya halmashauri zimewaondoa katika orodha ya watahiniwa halali wa darasa la saba kwa mwaka 2021 wanafunzi ambao wanaona wao kwamba wana uwezo wa chini, na nyingi zinazofanya udanganyifu ni shule za serikali. Nikitoa mfano Rorya, shule ya Komoge wako wanafunzi 108 wameondolewa wasifanye mtihani mwaka huu. Shule ya Panyako wanafunzi 90, Ingriju wanafunzi 78, Nyihafa wanafunzi 70, Muhandwe wanafunzi 68, Kinesi B wanafunzi 57, Mayanji wanafunzi 51. Ukienda Bariadi shule ya Mhango wanafunzi 81 ambao ni halali wanatakiwa kufanya mtihani mwaka huu wameondolewa, wanarudishwa darasa la sita, wanakaririshwa bila kufuata taratibu. Shule ya Olimaswa wanafunzi 23, Sangu wanafunzi 25, Bangandabila wanafunzi 24, Igunga Jitegemee wanafunzi 28, Tunduma Mkombozi wanafunzi 31, Katenjele wanafunzi 20, Sogea wanafunzi 24, shule Musoma mjini Rwamlimi B wanafunzi 45, Kiara wanafunzi 50, Kibondo Ruganya wanafunzi 23. Orodha ni ndefu, nimetoa tu mfano wa shule hizi, na hii taarifa nitaipeleka rasmi kwa maandishi TAMISEMI kwa sababu wao ndio wanaowasimamia maafisa elimu. Lakini maelekezo yangu, wanafunzi wote ambao wanapaswa kufanya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021 wote waandikishwe kufanya mtihani. Ni marufuku kwa mkuu wa shule, ni marufuku kwa afisa elimu, ni marufuku kwa mratibu elimu kata kumkaririsha mwanafunzi yoyote kinyume na utaratibu. Jambo la pili, wakumbuke kwamba serikali inagharamia elimu bila malipo. Hawa wanafunzi fedha zao za elimu bila malipo zinapelekwa darasa la saba, wao wamewarudisha nyuma darasa la sita, na serikali inawahesabu kwamba watamaliza mwaka huu. Sasa unaongeza, utawaacha nyuma. Je, fedha za elimu bure kwa mwaka ujao ambapo shule moja imerudisha wanafunzi 108, hela za kuwahudumia zitatoka wapi? Haya ndiyo mambo yanayosababisha wakati mwingine hawa walimu.